E Yesu Ekaristi, tumekuja tena kukushukuru, tumekuja tena kukuabudu. Pamoja na udhaifu wetu wote, pamoja na mahangaiko yetu yote, tumekuja tena mbele zako kukutolea heshima, kukutolea sifa, kukutolea shukrani. Ubinadamu wetu una udhaifu mwingi sana, lakini huruma yako ni kubwa kuliko udhaifu wetu. Yesu Ekaristi, ulimwambia Mtakatifu Katrina wa Siena kwamba Katrina, njoo pamoja na udhaifu wako wote, ukiwa mbele yangu nitakukamilisha. Na sisi tumekuja na madhaifu yetu yote, kuja kuomba utukamilishe na kuja kuomba huruma yako. Yesu wa Ekaristi, wanawake kwa wanaume waliopiga magoti mbele yako jioni hii hawana ukamilifu wa aina yoyote, lakini huruma yako inawaita na inawavuta. Tunakusadiki katika sakramenti kuu takatifu ya Altareni. Tunasadiki maajabu yako, tunasadiki huruma yako, tunasadiki ukuu wako, tunasadiki na neema yako. Jioni hii Yesu Ekaristi, tumekuja kuomba msamaha, huruma na nafasi nyingine tena ya kuwa watoto wako. Yesu Ekaristi, tunaungana na kanisa la kiulimwengu tunaposherehekea jubilei hii. Tunaomba basi jubilei hii ilete matunda kwenye kanisa takatifu Katoliki la Mitume, ilete matunda kwenye nchi zenye mapigano, nchi ambazo hazina amani, ilete matumaini kwa wamisionari, mapadre wanaofanya kazi katika nchi ambazo Ukristo hauruhusiwi. Jubilei hii ilete matumaini kwa watawa wa kike na wa kiume wanaofanya utume kwenye nchi ambazo ni za kivita, wanaofanya utume kwa kuogopa. Tunaomba jubilei hii ilete matunda kwenye maisha ya upadre, kwenye maisha ya utawa, ilete matunda kwenye maisha ya ndoa, ilete matunda kwa vijana waliokosa ajira, waliokata tamaa, ilete matunda kwenye nyumba mbalimbali za kitawa, ilete matunda kwenye nyumba mbalimbali za wanandoa. Jubilei hii ilete matunda kwa wafanyabiashara, ilete matunda kwa wafanyakazi wa serikali na taasisi mbalimbali, ilete matunda kwa wafanyabiashara, ilete matunda kwa wakulima, ilete matunda kwa watoto wetu. Jubilei hii izae matunda yatakayoishi vizazi na vizazi. Tunaungana na kanisa kuomba baraka utakazozitoa kwa ajili ya jubilei hii. Na jioni hii Yesu Ekaristi, wewe ndiye mwenye jubilei mwenyewe, ndiye unayetoa matumaini, ndiye unayetoa nguvu, ndiye unayetoa amani, ndiye unayetoa mapatano. Jioni hii Yesu Ekaristi, tunayakabidhi maisha yetu mikononi mwako, tunakabidhi mipango yetu, ndoto zetu, watoto wetu wa kike na wa kiume. Tunakabidhi kila tunachokifanya, tunakabidhi na ndugu zetu wa kike na wa kiume, wote tunawakabidhi mikononi mwako. Jioni hii Yesu Ekaristi, tunaomba utusikie kwa kile tunachoenda kukiomba, utusikie na utujibu kadiri ya mapenzi yako. Uliwasikiliza waungama Uliwasikiliza mabikira, uliwasikiliza wafia dini ambao walipiga magoti mbele yako wakakuita, na wewe ukasikia sauti yao na maombi yao. Na sisi jioni hii tumesimama mbele yako tukiomba huruma, neema, nguvu, msamaha na utakaso wako. Tunaendelea siku ya leo kuwaombea watoto wetu wa kike na wa kiume. Tunaendelea siku ya leo kuomba kwa ajili ambao wanahangaika na changamoto ya kutafuta uzao, ambao wamekata tamaa kwa sababu ya umri wao kwenda na hawaoni matumaini ya aina yoyote. Lakini Yesu wa Ekaristi yuko mbele yetu, anaweza akafanya jambo lenye uhakika na matumaini. Tunapoendelea kuombea watoto wetu, ninaomba tuingie ndani ya mioyo yetu, tuchukue mzigo mzito kuombea watoto wetu. Mahali pengine watoto wamekuwa maumivu kwa wazazi wao. Mahali pengine watoto wamesababisha magonjwa kwa wazazi wao. Mahali pengine watoto wamewaua wazazi wao. Mahali pengine watoto wamekuwa walevi wote, wamekuwa hawana matumaini. Mahali pengine watoto wamekosa hata ajira, wanatangatanga. Maumivu ambayo familia nyingi zinapitia ni maumivu makali sana, hasa ya malezi ya watoto. Wengine baba zao wamewatelekeza kabisa, hawajawahi kujigusa kwa ajili yao, hawajawahi kuumia kwa ajili yao. Wengine mama zao wamewatelekeza kabisa, wanatafuta ule upendo wa kusikia hata mama au baba akimwambia kwamba mwanangu nakupenda. Watoto wengi hawana wa kuwasikiliza sasa hivi, wameishia kusikilizwa na mitandao ya kijamii kwa sababu wana ile hali ya upweke. Wanahitaji kuona upendo kutoka kwa baba yake au mama yake, lakini hawaoni. Wengine ni yatima ambao wengine pengine hata hawakuwaona wazazi wao, wanaishi kwenye mazingira magumu. Wengine wametelekezwa, wengine hawana matumaini na kesho. Kwa hiyo tunapoomba kwa ajili ya watoto wetu, tunaomba tuombe kwa kuugua, kwa kumaanisha na kwa kuomba baraka za Yesu wa Ekaristi. Hakuna mahali tunaweza kukimbilia zaidi ya Yesu wa Ekaristi, na huyu ndiye anayeweza kutufariji. Wewe umepata nafasi ya kusali sasa hivi, lakini angalia, kuna wengine hawana muda kabisa na kusali. Kuna watoto wengine hawana muda kabisa na kusali, lakini wanachokipitia ni kigumu sana. Asubuhi ya leo kuna mama mmoja amenipigia simu, yuko hospitalini. Usiku alichomwa kisu na mtoto wake wa kuzaa. Huyo mtoto alikuwa anaomba urithi kwamba mama, baba hayupo, ameshafariki, wewe ndio ulimuua ili ule hizi mali, kwa nini mimi haunigawii? Amemlazimisha, amemchoma kisu, na mama yuko hospitalini, na mtoto ameteketea, amekimbia, hajui alikoenda. Fikiria maisha au maumivu anayopitia huyu mama. Lakini ni kwa nini? Inawezekana mama hakumleta mtoto wake mbele ya Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo tunapowaleta watoto wetu mbele ya Yesu wa Ekaristi, tunaepusha mengi sana ambayo yangeweza kuwapata, ambayo yangeweza kutuumiza. Inawezekana sasa hivi bado watoto wako unawaona wana tabia nzuri, lakini hujui kesho. Mwingine una watoto wako pengine ni wadogo, muombe Mungu neema ya kuwakuza. Hujui kama kesho, kama Mungu akikuchukua kesho, unafikiri ni nani atasimama kuwatamkia watoto wako baraka?
Tuwatamkie watoto wetu baraka wangali hai, wangali wapo, ili baraka hizi ziendelee kuishi na maisha yao, ziendelee kuishi wakati wote watakaokuwa hai. Huo ndio urithi pekee tunaweza kuwawekea watoto wetu, urithi wa kiroho, urithi wa baraka, urithi wa kuwanenea mema mbele ya Yesu Ekaristi. Kumbe tunapoenda kuomba mbele ya Yesu Ekaristi, tuombe kwa kumaanisha. Wewe ambaye bado hujaolewa, haujaoa, ni wakati wako muhimu sana wa kuombea uzao wako wa kike utakaoupata, uzao wako wa kiume utakaoupata. Wewe ambaye uko kwenye ndoa na haujapata mtoto, usikate tamaa. Jioni ya leo mwambie Yesu Ekaristi, nikumbuke kama ulivyokumbuka Sara, nikumbuke kama ulivyomkumbuka Hana mke mama mzazi wa Samueli, nikumbuke kama ulivyokumbuka Elizabeti mama yake na Yohana Mbatizaji. Yesu Ekaristi alikumbuke tumbo lako kama alivyolikumbuka tumbo la Sara akampa uzao. Alikumbuke tumbo lako kama alivyokumbuka tumbo la Hana akampa mtoto Samueli. Akumbuke tumbo lako kama alivyokumbuka tumbo la Elizabeti akampa mtoto. Jioni ya leo machozi yako mwambie Yesu Ekaristi, ninataka uzao kwenye tumbo langu, uzao wa kike na wa kiume utakaokupendeza. Ninataka watoto wa kiume na wa kike watoke kwenye viuno vyangu jioni ya leo, e Yesu wa Ekaristi. Hayo ndiyo maombi ambayo tunaenda kumwomba huyu Yesu wa Ekaristi. Basi kwa wale ambao hatuna changamoto ya kusimama, tunaweza tukasimama ili tusali kwa pamoja mbele ya Yesu wa Ekaristi. Tunapoenda kusali mbele ya Yesu wa Ekaristi, ninaomba wakusanye watoto wako kiroho kwa majina yao na hali walizonazo sasa hivi. Inawezekana wengine wako shuleni, wako kazini, wako kwenye ndoa, wako kwenye biashara. Wengine inawezekana pia wamekuwa walevi sana na umewakatia tamaa, na wengine unaweza ukakuta pia wako sober house kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Usiwalaumu, waombee, wabebe, walete mbele ya Yesu Ekaristi jioni hii. Wabebe na ndugu zako pia na watoto wao wanaowasumbua. Wabebe ndugu zako wa kike na wa kiume na watoto wao, walete mbele ya Yesu Ekaristi. Mwambie, angalia dada yangu anavyohangaika na watoto, kaka yangu anavyohangaika. Mbebe ndugu yako ambaye ana changamoto ya uzao, mpaka sasa ana muda mrefu kwenye ndoa, pengine hajabahatika kupata mtoto. Hebu mkumbuke na alilete jina lake mbele ya Yesu Ekaristi. Wakati huu Yesu Ekaristi amkumbuke. Mtakatifu Faustina anasema anaweza asifike mahali popote, lakini sala yake mbele ya Yesu Ekaristi inafika mahala popote, kwa sababu sala haina mipaka. Kwa hivyo tuwabebe watoto wetu kwa moyo wa kutamani kuona mabadiliko kwao, kutamani kuona tabia nzuri kwao, tutamani kuona mafanikio ya watoto wetu tukiwa hai. Tukiwa hai tuone mafanikio ya watoto wetu. Tukiwa hai tuone mafanikio na furaha ya watoto wetu. Tukiwa hai tuone uzao wa watoto wetu. Hiyo ndiyo furaha yetu, ndiyo furaha ya kila mzazi, kuona mafanikio ya mtoto wake aliyemhangaikia, kuona mtoto wake amesimama, kuona mtoto wake akiwa na afya nzuri, kuona mtoto wake anajiweza kiuchumi, kuona mtoto wake ana amani, kuona mtoto wake anaoa, anaolewa na anazaa na anaishi kwa amani, kuona mtoto wake akimpenda Mungu nyakati za maisha yake yote. Yesu Ekaristi asikie tunachokiomba jioni ya leo.
Kama wazazi tuvae hivyo viatu vya kuwaleta hawa watoto mbele ya Yesu wa Ekaristi. Tunaishi kwenye jamii ambayo inaroga sana watoto, inaharibu sana watoto wetu. Wanapoona wana tabia nzuri au wana mwelekeo mzuri, wapo watu ambao hawapendi kabisa kuona watoto wako wakikupa furaha. Furaha yao ni kuona watoto wako uliowazaa wanakuliza, wanakuumiza. Tunapomwomba Yesu wa Ekaristi jioni ya leo, basi asikie watoto wetu, awapokee na walinde kokote kule waliko jioni ya leo. Tutasali kwa pamoja mbele ya Yesu wa Ekaristi. E Yesu wa Ekaristi, jioni ya leo nimekuja kukusalimia tena, nimekuja kukutukuza tena, nimekuja kukuomba tena. Nimevutwa na huruma yako, nimevutwa na upendo wako, nimevutwa na neema yako. Ninajua sistahili kusimama mbele yako, lakini kama mtoto wako ninaomba nafasi jioni ya leo usikie kile nitakachokuomba, usikie kile nitakachokuomba kwa ajili ya uzao wangu, uzao wa ndugu zangu na uzao wa Kanisa Katoliki. Yesu wa Ekaristi, Yesu wa Ekaristi, Yesu wa Ekaristi, niko mbele yako kuomba msamaha kwa niaba ya familia yangu ninayotoka na niliyozaliwa. Niko mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya watoto wangu wa kike na wa kiume niliowazaa kiroho na kimwili. Yesu wa Ekaristi, nimesimama kwa niaba yao jioni ya leo. Ninajua kuna wakati nimekusaliti, nimekuacha, nimekuumiza na nimekutenga. Mara nyingi nimekuacha bila kuja kukusalimia wala kukutolea shukurani. Jioni ya leo ninaomba huruma yako na msamaha wako, na msamaha wako. Ninawaombea watoto wangu msamaha pale walipokukosea, pale walipokujeruhi. Ninawaombea msamaha. Ninauombea uzao wangu wa kike msamaha. Nauombea uzao wangu wa kiume msamaha. Ninaombea uzao wangu wa kike msamaha. Yesu wa Ekaristi, kama mzazi uliyeniamini na kunifanya kuwa muumbaji mshiriki, uliniamini ukanipa watoto. Inawezekana sijawalea vyema, na hili ni kosa, ninaomba unisamehe. Inawezekana sijawaongoza watoto wangu vizuri, ninaomba unisamehe. Kuna wakati nimewakatia watoto wangu tamaa, ninaomba unisamehe. Kuna wakati niliwatamkia watoto wangu maneno magumu. Kuna wakati niliwatamkia laana kupitia matusi. Yesu wa Ekaristi, ninaomba jioni ya leo kama mzazi ninafuta kila kibaya nilichokitamka kwa kinywa changu Juu ya uzao wangu. Ninafuta laana niliyoitamka kwa watoto wangu. Ninafuta maneno magumu niliyotamka kwa watoto wangu. Yesu Ekaristi, jioni ya leo ninaomba unisamehe kwa sababu nimechangia kwa kiasi kikubwa malezi na makuzi ya watoto wangu. Pale nilipokosea kama mzazi, kama mlezi, kama mama, kama baba, ninaomba unisamehe jioni ya leo. Unipe nafasi nyingine tena ya kurekebisha makosa yangu. Yesu Ekaristi, ninajua siku ya mwisho utanidai juu ya uzao wangu. Yesu Ekaristi, utaniuliza nimewapeleka wapi watoto wangu. Yesu Ekaristi, utaniuliza kwa nini sikuwaongoza watoto wangu kwako. Hili nalifahamu. Ninaogopa Yesu Ekaristi. Ninaomba unipe nafasi ya kuwaongoza watoto wangu mbele zako. Yesu Ekaristi, ninaomba msamaha kwa niaba ya ndugu zangu wa kike na wa kiume, ambao wengine ni washirikina, ambao wengine ni wapagani, ambao wengine hawasali kabisa, ambao wengine wamejikatia tamaa. Jioni ya leo ninaomba msamaha kwa niaba yao. Wasamehe ndugu zangu wa kike na wa kiume, usamehe makosa yao, usamehe uharibifu wao, usamehe mawazo yao mabaya. E Yesu Ekaristi, na mimi mwenyewe unisamehe kwa makosa mengi ya mawazo, maneno, maamuzi na vitendo mbalimbali. Kuna namna nimejiwazia mabaya, kuna namna niliwazia wengine mabaya, kuna wakati nilijikatia tamaa. Ninaomba msamaha wako jioni ya leo. Nimesimama kama kuhani wa watoto wangu, kama baba, kama mama, kama mlezi wa uzao wangu wa kike na wa kiume. Jioni ya leo, Yesu Ekaristi, ninaomba yale mabaya niliyotenda yasiingie kwa watoto wangu. Tabia mbaya nilizo nazo zisiingie kwa watoto wangu. Makosa yangu, dhambi zangu zisigeuke kuwa adhabu kwa watoto wangu. Yesu Ekaristi, ninaomba makosa yangu mimi yasiwe sehemu ya maumivu ya watoto wangu. Yesu wangu, ninaomba kama ni kuniadhibu, uniadhibu mimi, lakini uzao wangu usiangamie kwa sababu ya makosa yangu. Jioni ya leo ninaomba pale nilipokosea watoto wangu wasikosee na wenyewe. Pale nilipokosea na watoto wangu wasikosee. Jioni ya leo, Yesu Ekaristi, kama kuna tabia mbaya zinazotoka kwangu kwenda kwa watoto wangu, Jioni ya leo ninaomba hizo tabia zisionekane kwenye uzao wangu. Yesu Ekaristi, ninarudia kuomba, ninaomba kama mzazi, kama mlezi, ninaomba kwenye maisha yangu nisishuhudie makaburi ya watoto wangu, nisishuhudie vifo vya watoto wangu, nisishuhudie aibu ya watoto wangu, nisishuhudie machozi ya watoto wangu, nisishuhudie mateso ya watoto wangu. Yesu Ekaristi, ninaomba watoto wangu wasinitoe machozi ya huzuni. Watoto wangu wasiwe sababu ya mimi kupata magonjwa. Watoto wangu wasiwe sababu ya mimi kupata aibu. Watoto wangu wasiwe sababu ya mimi kujilaumu. Yesu Ekaristi, kama mzazi ninatamani, ninapenda kuona mafanikio ya watoto wangu, kuona furaha ya watoto wangu, kuona nguvu ya watoto wangu, kuona matokeo mazuri ya watoto wangu. Na jioni ya leo ninauombea uzao wangu wa kiume uwe uzao wa baraka duniani, uwe uzao wa baraka kwenye familia, uwe uzao wa amani kwenye familia. Yesu Ekaristi, ninaomba kwenye uzao wangu wa kiume asitokee mtoto atakayekuwa shoga, atakayekuwa jambazi, atakayekuwa mwizi, atakayekuwa mpagani. Yesu Ekaristi, ninaomba kwenye uzao wangu wa kiume matunda ya baraka, mbegu za kiume zenye maadili mazuri, zenye tabia nzuri, zichipue na zionekane. Watoto wangu wa kiume wasiwe aibu kwangu. Watoto wangu wa kiume wasiwe machozi kwangu. Ninawaombea wao na maisha yao na familia zao. Ninawaombea kisiwepo cha kuwarudisha nyuma, kisiwepo cha kuwatesa wala kuwahangaisha. Yesu Ekaristi, na uombee uzao wangu wa kike uwe na sifa njema kama za Bikira Maria, kama za Mtakatifu Monika, kama za Mtakatifu Hana. Watoto wangu wa kike waishi kwenye maadili ya kike, waishi kwenye maadili ya kike, wawe na tabia nzuri za kike, wawe na malezi mazuri ya kike. Yesu Ekaristi, watoto wangu wa kike, laana yoyote isiwashike, laana yoyote isiwaandame. Yesu wa Ekaristi, ninawaombea watoto wangu wa kike, uzazi watakaoupata usiwaue, uzazi watakaoupata usiwaue, usiondoe maisha yao. Uzazi watakaoupata uwe uzao wa baraka, neema, utakatifu na baraka. Yesu Ekaristi, niko hapa kama mzazi, Ninawatamkia watoto wangu baraka. Kuanzia leo, kama mzazi, hakuna mtu yeyote atakayetamka laana kwenye uzao wangu. Hakuna mtu yeyote atakayetamka magonjwa, tabia mbaya, mielekeo mibaya kwenye uzao wangu. Ninatamka kama mzazi, kama mzazi kwamba watoto wangu wa kike na wa kiume hawataishi chini ya laana, hawataishi chini ya laana. Watoto wangu wa kike na wa kiume ninawaombea nafasi ya kukubalika kwenye taifa la Tanzania, kwenye mifumo ya Tanzania, mifumo ya kiuongozi, mifumo ya kibiashara, mifumo ya kikazi, mifumo ya kisiasa. Ninawaombea watoto wangu kibali, taifa liwakubali, liwahitaji, liwasikilize, liwaone, liwategemee. Ninatamka kama mzazi, baraka za Tanzania zitakuwa sehemu ya uzao wangu. Uongozi wa taifa hili utakuwa sehemu ya uzao wangu. Uongozi wa taifa hili, maamuzi ya taifa hili itakuwa sehemu ya uzao wangu. Watoto wangu hawataishi kama wakimbizi kwenye taifa lao, kwenye ardhi yao. Ninawaombea kibali cha mafanikio ya kiroho na kimwili. Watoto wangu kwenye taifa la Tanzania wawe sehemu ya viongozi, wawe sehemu ya washika maadili. Yesu wa Ekaristi, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, damu yako takatifu iliyomwagika pale msalabani na inayomwagika kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa, ninawaombea watoto wangu, damu yako takatifu, damu yako takatifu iwalinde watoto wangu, iwalinde watoto wangu, iwalinde watoto wangu, iwalinde watoto wangu. Damu yako takatifu iulinde uzao wangu. Damu yako takatifu iulinde uzao wangu, iutakase uzao wangu, iondoe kila majeraha ya kitabia, ya kifamilia, ya kimaadili, tabia mbaya iliyoingia kwenye uzao wangu. Jioni ya leo naomba damu yako, damu yako takatifu iondoe kila uchafu, kila uchafu wa matendo mabaya, wa dhambi mbalimbali ambazo zimechafua uzao wangu. Damu yako takatifu jioni ya leo isafishe kizazi changu, ikiweke huru kizazi changu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kwa uzao wa kiume, damu ya Yesu.
Kwa uzao wa kiume damu ya Yesu. Kwa uzao wa kiume damu ya Yesu. Kwa uzao wa kiume damu ya Yesu. Kwa uzao wa kike damu ya Yesu. Kwa uzao wa kike damu ya Yesu. Kwa uzao wa kike damu ya Yesu. Kwa matumbo ambayo hayajapata uzazi, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa wanaotarajia kupata uzao, damu ya Yesu. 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 Kwa watoto wetu walio wagonjwa, damu ya Yesu. Kwa watoto wetu walio walevi, damu ya Yesu. Kwa watoto wetu wanaotafuta ajira, damu ya Yesu. Kwa watoto wetu waliokata tamaa ya kuoa na kuolewa, damu ya Yesu. Kwa watoto wetu waliopata ujauzito kabla ya kuolewa, damu ya Yesu. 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 Kwenye uzao wetu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Mahali palipo na tabia mbaya, damu ya Yesu. Mahali palipo na majeraha ya nafsi, akili na ndoa, damu ya Yesu. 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 Kwa watoto walio mashuleni, damu ya Yesu. Kwa watoto ambao wamerithishwa kwa nguvu za giza, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa watoto ambao wanawindwa na shetani kwa hila mbaya, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa watoto ambao wamerushiwa nguvu za giza, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa watoto walio shuleni, damu ya Yesu. Kwa watoto walio vyuo vikuu, damu ya Yesu. Kwa watoto walio mitaani, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa watoto ambao wako kwenye nyumba za kulelewa, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa watoto ambao pombe na ulevi mbalimbali unawasumbua, damu ya Yesu. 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 E Yesu Ekaristi, jioni ya leo kama mzazi ninakukabidhi uzao wangu. Ninakukabidhi uzao wangu. Uwe kuhani wa uzao wangu. Uwe Mungu wa uzao wangu. Uwe mkombozi wa uzao wangu. Yesu Ekaristi, ninadai baraka za uzao wangu kutoka kwako, kutoka kwako. Kuanzia leo nakabidhi nafsi za watoto wangu kwako. Nakabidhi maisha yao kwako. Umri wao na ukabidhi kwako. Mipango yao na ikabidhi kwako. Yesu Ekaristi, Yesu Ekaristi, wafiche watoto wangu na mabaya. Walinde watoto wangu na mabaya. Waongoze watoto wangu vyema. Wawe watoto watakaonipa furaha. Wawe watoto watakaonipa furaha. Basi wote tunyoshe mikono kumwelekea Yesu wa Ekaristi. Tunasikia kuiombea mikono yetu tunayotumia kufanya kazi, kufanya biashara na malengo mbalimbali. E Yesu Ekaristi, ulipokuwa pale msalabani, ulipigiliwa misumari kwenye miguu yako na mikono yako. Yesu Ekaristi, Ninakushukuru kwa kuniumba namna nilivyo na ukanipa mikono na miguu. Nimenyanyua mikono yangu mbele yako. Wewe mwenyewe umesema utabariki kazi ya mikono yetu. Ninaiombea mikono yangu leo. Ninaiombea baraka. Ninaiombea neema. E Yesu Ekaristi, ninaomba nguvu zozote za hasara, nguvu zozote za giza, nguvu zozote za laana zilizotamkwa juu ya mikono yangu, jioni ya leo ninatamka kwamba mikono yangu haitakuwa mikono ya uharibifu, haitakuwa mikono ya mapooza. Mikono yangu haitakuwa mikono ya mauaji. Mikono yangu haitakuwa mikono ya hasara. Mikono yangu haitakuwa mikono ya kuharibu. E Yesu Ekaristi, ninaomba kuanzia leo kila nitakachoshika kupitia mikono yangu, ninaomba kila nitakachoanzisha kupitia mikono yangu kiendelee kuishi, kionekane, kizae matunda, kilete matokeo. Kuanzia leo mikono yangu haitakuwa mikono ya hasara. Ninaomba damu yako takatifu iitakase mikono yangu. Nguvu zozote za giza zilizojificha, zinazofanya kazi kupitia mikono yangu, leo ziachie mikono yangu, ziachie mikono yangu. Mikono ulionipa itaniletea faida, itaniletea neema. Yesu Ekaristi, mikono yangu haitakuwa ya uharibifu, haitakuwa ya mauti, haitakuwa ya kunichelewesha. Mikono yangu itakuwa mikono ya neema na baraka na nguvu. Itakase mikono yangu. Asante e Yesu Ekaristi. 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 Basi kwa sababu leo muda umeenda, tutaombea siku zetu za kuzaliwa siku ya Jumanne ya wiki ijayo kabla hatujamaliza semina yetu. Tunapoenda kuimba wimbo wa Sakramenti Kuu, ninaomba uwalete watoto wako kiroho kwa kutaja majina yao na umri wao na umri wao. Na wewe ambao una changamoto ya uzao, mwambie Yesu Ekaristi, uzao wangu wa kiume na wa kike jioni ya leo uwe ndani ya viuno vyangu, uwe ndani ya tumbo langu. Tunaimba wimbo wa Sakramenti Kuu huku tukiwabariki watoto wetu kiroho, tukiwaombea maisha mazuri, maisha yenye heri na maisha yenye baraka. Tuimbe wimbo wa Sakramenti Kuu.
Mkate utokao mbinguni. Tuombe. Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima kuona neema ya ukombozi wako ndani yetu, unayeishi na kutawala daima na milele.
Makofi kwa Yesu wa Ekaristi.